Kevin ambaye ndiye controller wetu hapa na mtumishi wa Mungu. Karibuni sana mahali popote mlipo, wale mko manyumbani, mabarabarani, kazini, madukani mwenu, biasharani mwenu, na hasa sana wale ambao mnatusikiza kutoka Kajiado yetu ya North, Kajiado North pamoja na Kajiado County, kwa sababu hii redio yetu inafika mpaka Kajiado Central, mtumishi.
Hapa Kajiado.
Saa hii mke wa Lenku anatusikiza ambaye ni namuita aje, First Lady eh? Anatusikiza. Kwa hivyo tunashukuru sana wapendwa wasikilizaji mahali mlipo, natutia nguvu sana, hasa wakati mafundisho ya mtumishi wa Mungu ya Jumapili yalitujenga sana. Bwana akubariki. Hata mimi nilitoka hapa nikakusikiza nyumbani. Watu huwa wanafurahi kwa sababu tunawafundisha. Na pia hatukujua wapendwa, hizi ndoa za zetu, nyumba zetu zina mambo mingi. Unavyoziona hivyo, kumbe nyumba zina mambo. Wakati tunawarekebisha hapa na kuwaambia jinsi ya kufanya, huwa wanafurahi. Kwa hivyo watu walitengana kitambo ile divorce ya silence divorce, watu wameishi kwa nyumba moja lakini hawaongeleshani. Basi karibu sana. Nataka tuingie katika ibada, na ibada hii tutaanza kwa maombi. Na tuombe. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti Mungu wetu, manake umetulinda wiki mzima. Sasa Mungu umetufikisha siku ya leo Baba kuja hapa kumega mkate wako wa uzima. Tunaomba mafundisho yatakuwa hapa Mungu wetu, uwe pamoja nasi, na zaidi ya mno Baba, Roho wako Mtakatifu akatawala chumba hiki tumekiteua sasa Mungu kiwe kanisa takatifu kwa ule muda watumishi wako tutakuwa hapa. Bariki wasikilizaji wetu manyumbani na hata kule kote walipo Baba, ili waweze kupata fahamu na neno lako lipate kuwajenga na kusimamisha katika boma zetu Mfalme. Asante, tutumie kadri utakavyo, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Nataka leo niimbe wimbo wa namba 78 katika tenzi, stanza mbili peke yake, kwa sababu ya muda. Nataka nikimbizane na muda wangu nisije nikachukua muda wa mtumishi wa Mungu hapa na leo amerauka. Yes, nataka tuimbe wimbo namba 78, Sioshwi dhambi zangu. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu, hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu, la kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Wapendwa, bila damu yake Yesu hakuna pahali popote tutakwenda. Manake tunajua ya kwamba huyu Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili ya makosa yangu na yako, na ili tuwe wakamilifu lazima tumkiri ya kwamba yeye ni mkombozi wetu. Amen. Na nataka nikuambia ya kwamba unapomkiri Kristo ya kwamba yeye ni mkombozi wa maisha yako, yeye hukuongoza safarini, huongoza katika nyumba yako, hukuongoza katika Ukristo wako, hukuongoza kwa watoto wako, hukuongoza hata zile biashara unafanya. Lazima ujue ya kwamba huyu mkombozi alikuja ulimwengu kwa sababu yetu, na ndio maana tuko hapa tukimkiri kila mara kusema ya kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yetu, na wala hatutatingizika tukiwa pamoja na yeye. Atatembea nasi, analala nasi, anaamka nasi, ikiwa tu unajua ya kwamba kweli huyu alikuja ulimwengu kwa sababu yangu na wewe mwenyewe. Siku ya leo nataka tuingie mahali ambapo tutaacha na ndoa kidogo.
Mafunzo ya ndoa ukiyataka, unajua watumishi tunapofundisha mafundisho haya ya ndoa huwa hawaelewi ya kwamba hii ni taaluma, unalipwa. Unalipwa ndio ufunze, lakini sisi tunakuja hapa kuwafunza free free na hakuna malipo, lakini malipo ni kwa na tunafurahi wakati tunasikia hapo nje ya kwamba mtumishi umenisaidia, hata ndoa yangu itasimama kwa ajili ya hii na hii. Leo nataka tusome kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka hapo mstari wa 9. Tusikie vile Bwana anataka tufanye siku ya leo. Ephesians chapter 6 verse 1 to verse 9. Nitasoma. Enyi watoto, watii wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watumwa, watiini wao walio wakubwa zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu na wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu. Mkijua ya kuwa kila neno, samahani, turudie mstari wa 8. Mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa hilo hilo na Bwana, kwamba ni ya kuwa kila neno jema. Samahani, inaonekana hapa pamechanganyika. Mstari wa 8 bado, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Ninyi akina Bwana watendeeni wao ya hayo hayo, mkiacha kuwagofya, huku mkijua ya kuwa yeye ndiye Bwana wao na wenu huku mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Hilo ndilo somo la Bwana. Tuko mbele zako Mungu, tunaomba Roho wako akaweza kufafanua, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Wapendwa, nimekuwa wiki mbili nikifundisha mambo ya jamii. Ni vizuri tunapofundisha mambo ya jamii pia tuelewe ya kwamba kuna matawi na kuna baraka katika familia zetu. Tumesema ya kwamba last week tukasema ya kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha mambo haya ya kwamba kuwa mume na mke wapatane wawe kitu kimoja. Na Mungu huyo akasema tuzae tujaze ulimwengu. Na tukijaza hii dunia akafananisha na mchanga wa baharini na mchanga na nyota za angani. Sasa siku ya leo tutajifunza kuhusu wale ambao tulioambiwa tuwalete katika dunia. Tumepewa onyo na tumepewa amri na Paulo ya kwamba amri hii ndiyo amri ya ahadi. Watoto mnapoketi mezani mnakunywa chai asubuhi. Nashukuru Mungu kwa sababu wale ambao tunaowahubiria mara nyingi wakati kama huu wako mezani wanakunywa chai. Tunapoangalia maisha ya sasa na dunia hii vile inaenenda, tunaona ya kwamba kuna mahali ambapo hapaendi vile neno la Mungu linasema. Kwa sababu kuna majukumu tumepewa kama wazazi kuwalea hawa watoto kwa adabu. Maana ukisoma kitabu cha Methali vizuri sana kinakuambia jinsi unavyoshika mambo na mawaidha ya mzazi wako ama ya wale wazazi. Hapo zamani za kale zangu mimi, maana kila mtu ana zama zake, mtoto hakuwa wa mzazi mmoja, alikuwa wa wazazi wote. Ukionekana unafanya tabia ambayo haipendezi macho ya yule mzazi mwingine, anakupa viboko.
Na hungeenda useme kwenu ya kwamba nimechapwa na mzazi fulani. Lakini siku hizi ukijaribu kuguza mtoto wa mtu utakipata. Na nimeishi nikikwambia hapa ya kwamba mwaka wa 2002 mimi nilipata watoto wangu na wajirani wakipigana. Kama mzazi nikawafundisha adabu kidogo, viboko mbili mbili ama tatu tatu, ili waache kupigana wasije wakaleta maafa. Watu waliungana wakasema nimegonga mtoto wa mtu amepasuka ubongo mpaka damu inatokea masikio. Bila mimi kujua nikajipata Ngong Police Station, and it was a December, tarehe 22 December. Mimi nilikula Christmas ndani ya sel. Yule mlalamishi ananiletea sausage na mandazi, atikuja kuniona baada ya kunitesa, na mimi nilikuwa naadhibu watoto. Tangu wakati huo, mpendo wangu, nikasema nitakuwa nikiangalia na macho, lakini wangu nikasema wangu mimi nitakaa ngangari kama ngumo. Na hata nikaona watu wa kanisa wakaanza kuingilia, mbona mzee unachapa watoto, mbona mzee unaadhibu watoto? Na hata aliyekuwa chifu marehemu saa hii akaniita kwa ofisi yake akasema mimi naabudu watoto, naadhibu watoto. Nikamwambia hiyo ni nyumba yangu. Nikawaambia watu nikasema mtoto akiwa mzuri ni wa kanisa. Mtoto akiwa mzuri ni wa kanisa, lakini akiwa mubaya ni wa mzazi. Hivyo ndivyo niliambia hawa wazee wawili, ni marehemu, mmoja anaishi na pengine ananisikiza saa hizi. Nilisimama kidete nikasema mimi sitalea watu vichwa ngumu, nitalea watu ambao wanasikia na watu ambao watapendeza kijiji, kwa sababu hakuna haja nikiwa nimezeeka kama sasa nataka kuritaya nenda manyumbani, ati nikiwa nyumbani mimi nasikia mtoto wako ameshikwa, nasikia mtoto wako amefanya, ananiweka pressure na stress ambazo singezitaka mimi. Basi nikawa ngangari. Na mimi nimetaja mara nyingi ya kwamba niliwalea kimilitary. Kwa sababu gani? Huyu mtoto atakuja kuwa kitu gani katika ulimwengu? Na mimi nataka huyu mtoto awe kitu kizuri cha kupendeza, avutie watu, avutie Mungu, apendeze wazazi, asaidie wazazi. Siku ya leo nataka nikuambie mpendwa kijana ambaye umezaliwa na unanisikiza, ya kwamba haukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa madhumuni ya Mungu kusudi ukuje kuwa msaada kwa wazazi wako, uje kuwa kitu kizuri, picha una portray picha nzuri kwa wazazi na hata kwa kijiji, ufanye kazi kwa bidii. Na ndio maana tunakuambia ya kwamba uwe mtoto mtiifu ambaye unajielewa. Samahani, ikiwa mtoto hujijui inakuwa ni balaa kwa wazazi. Ndiposa neno lasema ya kwamba mtoto mwerevu ni furaha kwa baba, lakini mjinga ni mzigo kwa mama. Haifai kuwa hivyo. Huyo ni Suleimani mwenye hekima nyingi sana aliandikayo. Lakini mimi nakuambia hivi, mheshimu baba yako na mama yako. Na utajuaje kumheshimu baba yako na mama yako kama huna nidhamu, kama hukufundishwa nidhamu? Hebu niambie, mtoto kama yule alipoona nimewaadhibu mimi, walikuwa wanapigana na mwingine, sasa ni mzee, ana watoto watatu, huyu wangu walikuwa wanapigana na kijana wangu, na sikudhani atakuwa mzuri, lakini sasa ni mzuri na Mungu ambariki. Na hata saa zingine mimi nakula na kulala yeye. Ndiposa tunaambiwa wazazi tuwe tukiwabariki watoto wetu na kuwafundisha tabia. Maana unaponiambia mtoto wako ukimuguza unapeleka mwingine kotini, na pengine alikuwa anaiba miwa ya mtu, na pengine alikuwa ameiba mayai yako, na pengine alikuwa ameiba pesa zako, ati ukimwambia neno ni mbaya, mtoto anasema nitakushitaki kotini. Wazazi wengi wamepelekwa kotini kwa sababu ya watoto kuadhibiwa. Hatutaki uambie mtoto kitu. Ukiambia mtoto jambo ni makosa.
Mmefanya watoto wetu sasa wamekuwa si watoto, wamekuwa sugu. Na sisi tumeelekea upande mmoja. Tumesema mmetuachia hii mzigo sasa, wacha tuelekee upande mmoja. Tumelala kwa wasichana, tumeacha vijana. Hatufundishi vijana tabia jinsi ya kuishi, hatufundishi vijana tabia hata jinsi ya kuongelesha wasichana. Najua wazee wa zamani tulikuwa tunafundishwa tabia na wazee wa kijiji. Ng'ombe zinashikwa pale, sio kama mchungaji kwenu kulikuwa hivyo. Kwetu ilikuwa ng'ombe zinakuja kwa kiwanja, zinashikwa zile ndume zenye nguvu, zinadungwa mishale kwa shingo, damu inachotwa inawekwa kwa sufuria. Vijana tunakunywa hiyo damu mbichi na chumvi, tukipewa mawaidha, tukifundishwa tabia. Siku hizi wazee tumeishia kwa vilabu, hatupatikani nyumbani, hatuna wakati na watoto wetu, hatuna wakati na wake zetu. Wewe ndio unalipa school fees, wewe ndio unafanya kazi, lakini unampatia mke wako pesa kama messenger. Mtoto anasomeshwa na mama, mtoto anakuwa akijua mama ndiye provider na ni wewe. Chukua wakati wako mpendwa, chukua nafasi yako kama mzee, kaa chini na watoto wako, wafundishe tabia, maana usipoketi chini na hawa watoto watakuja kuwa kitu ambacho tunaona saa hii. Ndio Paulo naye akatuambia, enyi watoto watiini wazazi wenu. Nimekuja kwako asubuhi ya leo nikikwambia mtoto yule ambaye unanisikiza, wacha kushupaza shingo kwa mzazi wako, wacha kulemea mzazi wako. Iko siku itafika utaitwa mzazi hata wewe. Kama huku unashika mawaidha na mawasia wa baba zako, hakuna vile utakuja kupatia watoto wako mawasia, na hakuna vile utakuja kufurahia watoto wako tunawafundisha, kama ulikuwa unashupaza shingo wakati baba alikuwa akifundisha matabia. Tabia ni nyingi, matabia, nimesema matabia, tabia ni mingi. Uambiwe jinsi ya kuishi, uambiwe jinsi ya kutembea, uambiwe jinsi ya kukaa na watu, uambiwe jinsi ya hata kuongea na watu, uambiwe hata jinsi ya kufanya biashara. Hebu niambie siku ya leo, unamnyorosha mama yako makofi, twanga mama yako kabisa, unamwambia wewe sikukutuma unizae. Kama ni msichana unasema hata mimi nimemea matiti kama yako, unatwanga mama yako. Hebu niambie siku ile wewe utazaa, ni uchungu gani huo umeweka mzazi wako? Leo niko kwa watoto, nimetoka kwa ndoa mimi. Maana hata ukifunza ya ndoa hiyo ingine, mwende makanisani na muache kukaa manyumbani. Nendeni makanisani, wacha kutegemea wachungaji kuja kuwafundisha hapa. Nenda kwa kanisa, fundishwa mambo jinsi ya kuishi na mume wako, jinsi ya kukaa na mke wako. Mume anaheshimiwa kiasi hii, mke anaheshimiwa kiasi hii, mume hatukanwi, mke hapigwi. Utayapata kanisani. Lakini kwa sababu hukufundishwa tabia, tabia hukufunzwa, hukutaka kusikia mawasia ya wazazi, wewe watoto wako sijui kama watakapokuja kukosea utakuja kusema namna gani? Utasema Mungu amekulaani hapo, utasemaje? Na Mungu hajaribu mtu mpendwa. Ndio ndiposa nakwambia asubuhi ya leo, mheshimu baba yako na mama yako, heshimu wazazi generally. Ile picha ate mtoto mbaya ni aibu kwa mama, hatuitaki. Tunataka mtoto awe mzuri, mwenye tabia hata kijiji mzima, apendeze kanisa, apendeze kijiji, apendeze serikali. Maana nimekuja nikijifikiria, kama sitakuwa na mawana askari, tutatoana wapi? Sinikae vizuri. Ndiposa namshukuru yule mama mzee, ana miaka mingi sana, karibu 82. Alinifunza akaniambia, usifikiri unasoma kwa sababu yangu, unasoma ili usije ukawa kibagazi kwa mtu mwingine. Sasa kijana, heshimu baba yako, shika hayo mawaidha, yafunge shingoni mwako, yawe kioo, na hata katika mahali pote na kanyaga hayo mawaidha ya kuheshimu wazazi na wanakijiji na hata we mwenyewe, yawe mwanga na taa katika miguu yako. Enyi matajiri, enyi wakubwa, enyi watumwa, waheshimuni walio waajiri, kwa sababu hao wako pale kwa niaba ya uwaheshimu kama vile unaheshimu Kristo. Usimtusi mkubwa wako, usimuibie.
Na wewe mtumwa, uheshimu mkubwa wako, ufanye kazi kwa uaminifu. Hata atakapokulipa mshahara anajua kwamba umefanya hiyo kazi. Sije kawa unafanya kazi ya madharau, hauheshimu mkubwa wako, hata akikwambia fanya vile hutaki, lakini unataka mshahara. Haiwezekani. Lazima ufanye kazi ndivyo upate kulipwa. Maana neno linasema atamlipa mtu kadiri na matendo yale yake ama yale alikuwa akiyafanya. Kwa hivyo mpendo wangu, waheshimu wakubwa zenu. Waheshimu wakubwa zenu. Sitaki useme nimeruka. Nataka nije mahali ambapo panasema pia wazazi msiwachokoze watoto wenu. Lakini mtoto atachokozwaje kama anafuata sheria za baba na mama yake? Atachokozwa namna gani? Ukishupaza shingo hautalaumu baba yako hakukuambia. Mimi nimewaambia hapa wangu nililea kimilita, na siogopi. And today I'm proud of them. Na hata saa hii ni watu wazima, hawawezi cheza cheza mbele yangu wakosa kufanya fanya vitu ambavyo havieleweki. Ninamkanya namuonya hapo hapo ili awe mtu mzuri, atunze ndoa yake. Na hata yule ameolewa kwangu lazima aje ajue hapa kuna mzee. Hata wale vijana wangu wameoa, mtumishi wa Mungu, wawili, mmoja kutoka Meru, wale visirani kabisa, mwingine si kutoka wapi, mwingine Ukambani. Wote wamekuja kwa mzee wa nguvu, mzee wa nidhamu, mzee wa busara. Sitaki ulete tabia za kwenu kwangu za kutusi mwanaume, unatusi kijana yangu, ama kijana yangu anapiga bibi. Hapana. Mimi nikiwa mtumishi nasema bibi hapigwi. Na nikiwa mtumishi nasema mwanamke hatukani mwanaume, mwanaume ni wa kuheshimiwa. Sasa ukija kutusi kijana yangu hapo ukimwambia oh, haujasoma, huna pesa, na mimi nauliza swali kila mara, ulikuja kufanya nini kwangu ukijua hakuwa na pesa? Hiyo ni by the way, hiyo ni kwangu. So whoever amekuja kwangu, either ameoa ama ameolewa, aheshimu maadili yangu ya kwamba sitaki mchezo. Heshima kwa wazazi, heshima kwa wazazi, maana kesho pia wewe utataka uheshimiwe. Nashangaa kuona wale ndugu zetu mnaajiri maids, mnapea maids kiporo, wewe unakula ugali ile hatunampimia. Wapendwa, Bwana hapendi hivyo. Vile ungetaka ufanyiwe na yule, hata wewe fanya hivyo, maana imeelezea. Sina wakati hapa, tunaweza kaa masaa matatu tukiongea hili neno, lakini enyi watoto, enyi vijana, enyi watoto popote mlipo, uwe umeolewa kwa familia hiyo, uwe umeoa kwa familia hiyo, if you go to Rome, be like Romans. Huyo sio mimi nilisema, ni wenyeji wenye lugha walisema. Lakini nakwambia hivi, ukitaka kuheshimiwa, heshimu hata wewe uheshimu watu. Ukitaka kusifiwa, hata wewe kaa kwa njia ya kusifiwa. Unapiga mama yako, umeolewa kwa mama hiyo, unapiga yule mama, unamchongea mume wako, anapiga mama yake. Wewe unafikiria utapona? Utalimu hata wewe, maana utavuna ulichopanda. Wewe mzee unatukana baba, ulikuwa ukitusi wazazi wako, utalipwa. Kwa hivyo nakwambia hivi, heshimu baba yako na mama yako upate kuishi siku nyingi katika dunia, na hata ndoa yako itakaa na amani, nyumba yako itakaa na amani, watoto wako watasoma kwa amani. Lakini hakuna vile utadharau wazazi wa Bwana, udharau wazazi wako, unakuwa unashupaza shingo, hutaki kuenda shambani, hutaki kufanya chochote, ati wewe utarajie yako ikuje kuwa mzuri. Hapana, tenda mema, maana kuna malipo. Mwenyezi Mungu anataka wale watu wanasikia. Mwenyezi Mungu anapenda wale watoto ambao wanatii wazazi wao. Usitukane watu, usiwe mtu wa kutumu unakataa, usijibujibu watu hovyo hovyo. Maana hata vile nimekuambia nikimalizia, mimi nilikaa sel siku 6, na usifikiri ni siku 6 ama ni siku ngapi, kulikuwa mpaka uchaguzi mtumishi wa Kibaki. Nilikaa sel siku karibu 8. Huyo mzee tulimlipa pesa.
Elfu nafikiri nane watu walichanga changa wakalipa. Lakini wacha nikwambie, it was the year 2002, 2 years later ama one year later, hata yeye alikamatwa akaenda huko huko. Hiyo hiyo seli aliniweka kwanza mimi basi nikuchapa watoto. Yeye alihusishwa na mambo mengine ambayo ni aibu. Zile pesa alilipa 8,000, yeye alilipa akaongeza nne juu, 12. Unaona? Ili kumaliza nini? Yale mambo. Kwa hivyo mpendo, unapotenda maneno hapa duniani utayalipa. Usifikiri utapiga mama yako hata wewe ukwende kaburini kama hujatwangwa, utatwangwa hata wewe. Ukitusi baba utatusiwa. Kwa hivyo ni ukae ukijua Biblia imesema vizuri ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, muwaheshimu watumwa wenu, nanyi watumwa acheni kutesa watumwa wenu, ama wale waajiri acheni kutesa watumwa wenu. Atemeidi yako ndiye anakulelea mtoto, ndiye anakupikia, unampa kiporo, humulipi, alafu utarajie wewe watoto wako wataenda vizuri. Utalipa mpendo. Waheshimu baba na mama, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Wapelekeni watoto kanisani. Kama sasa unasikia mtu akiondoka dunia, mchungaji, unasikia kitu cha kwanza mimi kuuliza alikuwa na kanisa wapi? Ati hakuna. Sasa ni malezi gani basi tunalea watoto kama hatuwapeleki kanisani wapendwa? Bwana na akulinde na akubariki na akuinue. Bwana wetu na atunze nyumba yako. Bwana wetu na akuangazie mwanga wa amani, ili upate kujua ya kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili, na Mungu wa amani akubariki. Karibu mchungaji.